Na mtazamaji wa JAI Online TV, msafara ndo unaingia huo kama unavyouona, msafara unatoka maeneo ya Dodoma na sasa moja kwa moja msafara unaingia hapa maeneo ya wilaya Manyoni mkoa wa Singida, na tunakwenda kupata mawili matatu hapa msikitini, lakini pia kupata chai ile ambayo wametoka tangu asubuhi, hawa hawajanywa chai, lakini baada ya hapo tena msafara utaendelea. Lakini pia natamani nizungumze japo na mmoja kati ya hawa waendesha baskeli tuweze kujua maendeleo ya huko walipotoka ya safari mpaka hapa ambapo wamefikia. Na moja kwa moja hapa nitamvuta mmoja kati yao kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao, lakini mara baada ya kuzungumza tuweze kufahamu pamoja na kujua kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Bila shaka huyu hapa mmoja wao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bila shaka umetoka maeneo ya Bahi jijini Dodoma na kufika hapa maeneo ya Manyoni, labda harakati za usafiri, changamoto ilikuwaje?
Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwafikisha na ametuwezesha kutoka Dodoma jana mpaka leo tupo hapa Manyoni saizi. Hatuna ujanja, hatuna kumshukuru zaidi yake Allah kwamba ametuwezesha kufika hapa. Changamoto hazikosekani, changamoto ni nyingi, lakini kwa kuwa tuliziandaa akili, tuliandaa nafsi na tumeandaa miili yetu kwamba tupo kwa ajili ya Allah na tupo kwa ajili ya lolote ambalo litakalojitokeza kama changamoto. Kubwa changamoto inayotusumbua ni vipando kupata pancha. Lakini kwa kuwa ni jambo ambalo huwa tunalitarajia, basi kuna mafundi katika timu na tuna vifaa alhamdulillah. Ikitokea pancha timu inasimamishwa, tunaziba zile pancha, basi tunaendelea na safari.
Ni umbali mkubwa kutoka maeneo ambayo mmetoka na kufika hapa maeneo ya Manyoni, na labda safari bado inaendelea au ndio inaishia hapa kwa leo?
Kwa leo bado safari inaendelea na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Lengo letu ni tukapumzike Singida mjini. Singida mjini ndio lengo letu kwa leo. Kesho inshallah tutaendelea na safari kuelekea Bukoba.
Kuna mtazamaji anayetutazama sasa hivi haelewi labda huu msafara ambao tunaofanya waendesha baskeli wanapita barabarani kuhamasisha, huko tunakoenda Bukoba tunaenda kwa ajili gani ama lengo hasa ni lipi?
Mashallah. Malengo yapo kama matatu makubwa. Lengo la kwanza, kama taasisi inavyojieleza kwamba ni taasisi ya Jamiiyatul Akhlaq al-Islam, taasisi hii inahusika sana na masuala ya wagonjwa waliotatizika mahospitalini. Kwa hiyo hilo ndo la kwanza kwamba tunakwenda kwa ajili hiyo. Na la pili ni kukumbusha umma na watu waliopo pembezoni mwa barabara, kwa maana ya watu wanaoishi pembezoni mwa barabara huku tunakopita, kuwakumbusha majukumu yetu kama wanadamu, nini tunapaswa kufanya na yapi ambayo yanatulazimu kuyaendea kwa ajili ya wanadamu wenzetu waliotatizika na hali. Lakini jingine kubwa zaidi ni kwamba timu hii ni ya uhamasishaji na uchangiaji wa damu kwa hiari. Kwa hiyo lengo jingine kubwa zaidi ni kwenda kuhamasisha katika mji wa Bukoba. Lengo ni kupata damu itakayoweza kuwasaidia wakazi wa Bukoba na pembezoni mwa Bukoba, kwa maana ya wamama wajawazito wakati wanajifungua, watoto wanaozaliwa na saratani, watu wanaopata ajali mbalimbali na wahitaji wa damu wa aina nyingine. Kwa hiyo lengo kubwa la timu hii kama unavyoiona ni kuhamasisha na kuchangisha damu kwa hiari.
Namna ambavyo mnapita barabarani, watu wanavyowaona, wanavyofarijika.
Ni kweli maeneo mengi tumepita, watu wanakuwa na wanataka kujua hasa ni nini. Kwa hiyo tuna wakati mwingine tunalazimika kusimama na tunatoa elimu kidogo kwamba sisi ni akina nani na tunakwenda wapi kwa ajili ya kwenda kufanya nini. Alhamdulillah watu wanahamasika, na hata jana tuliposimama pale nyuma Bahi, kuna vijana wawili walivutika na timu na ikafikia mpaka kutoa sadaka, lakini pia alikuwa katika hali ambayo ni ya ulevi. Hatukuangalia ulevi wake, tuliangalia yale maneno aliyokuwa yanamtoka. Yalimtoka maneno mengi sana makubwa ambayo yalitufariji, tukajiona kwamba hicho tunachokifanya hatukosei.
Tupo sawa sawa. Kwa hiyo wanahamasika alhamdulillah.
Naam, bila shaka tayari maandalizi ya chai yamefanyika kule na sasa hivi ni wakati wa kuweza kupata chai. Bila shaka unaweza ukaenda kwa ajili ya kupata chai. Mtazamaji wa JAI Online TV, kama ulivyoona hapo ni harakati hizo za uhamasishaji ambazo zimeanza. Tumetoka Dar es Salaam tukafika Dodoma, lakini pia tumetoka Dodoma sasa hivi tupo Singida maeneo ya Manyoni hapa, na bado safari inaendelea. Lakini pia yupo mwingine hapa, nahitaji naye pia nizungumze naye kuweza kujua harakati za usafiri, changamoto ambazo anakutana nazo, hususan kipando ambacho anakitumia ni cha kuendesha baskeli. Bila shaka ni nguvu binafsi ambazo zinatumika, na hii yote ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina?
Ama kwa jina naitwa Hussein Saidi, ni mpanda baskeli kutokea maeneo ya Dar es Salaam.
Bila shaka kati ya waendesha baskeli na wewe ni mmoja kati ya kiongozi ambaye unasimamia pia msafara huu.
Naam, ni kiongozi, mimi ni naibu amiri wa pili ambaye naongoza timu hii.
Kama naibu amiri, labda mlivyojipanga kuhakikisha tunatoka Dodoma hadi kufika Bukoba, lakini pia changamoto za barabarani humu ambazo kama waendesha baskeli mnakutana nazo.
Changamoto tunakutana nazo ni nyingi mashallah, lakini tunaweza kukabiliana nazo. Lakini kutoa ushauri ni wale ambao wanaopita na magari yao barabarani, ambao kuna wengine baadhi wanakuwa wanatuona na kupita pembeni, lakini kuna wengine ambao wanatuweza kutuletea magari kwa pembeni, hali ya kuwa hawajui kama huu ni msafara ambao unapita barabarani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ambao wanaopita na magari yao barabarani wajali huu msafara, sababu lengo na makusudio ni kuhudumia jamii kwa ujumla. Aweza kuwa na yeye mwenyewe ambaye anapita na gari na roli, aweza kuwa akapata matatizo, ile damu ambayo tutaenda kuchangia kule ikamsaidia inshallah.
Hamasa wakati tunapita njiani huko maeneo mbalimbali ikoje kwa wananchi ambao wanajitokeza na kuwashangaa kukaa barabarani kwa ajili ya kuangalia?
Kusema kweli wananchi ni wengi ambao wanajitokeza, asilimia kubwa vijana wengi wanahamasika, mpaka wengine wanapenda kujiunga na msafara. Isipokuwa sasa tunawaambia kutokana na maandalizi yalivyo, huwezi tu kuona msafara afu ukajiunga nao moja kwa moja. Kwa hiyo kwa kipindi kingine kuna baadhi ambao tulichukua namba zao tukamwambia tukishakuwa karibu na msafara, kama tutakuwa tunapita tena, basi tutawaandaa ili na sisi tuungane nao inshallah kwa ajili ya kazi hii.
Kuna baadhi ya watu labda mliwakuta njiani huko na wanatamani kujiunga, lakini pia bado safari inaendelea. Walio mbeleni huko labda nao wakituona sasa hivi wanatamani nao kufahamu, labda wanaweza kujiunga.
Kwa kujiunga, kusema kweli watajiunga kwa kutuona na kutupa maneno mazuri, lakini kwa kuendesha baskeli inahitaji jitihada ambazo za kufanya mazoezi kidogo na mengine, sababu barabarani kuna changamoto nyingi. Kuna ile hali ya kuwa usalama barabarani. Huwezi kuingia tu barabarani hali ya kuwa hujui usalama barabarani uko vipi, matumizi ya barabara yako vipi. Kwa hiyo tungewashauri alhamdulillah, kama watapenda basi tutawapa darasa kwa ufupi, ili kwa kipindi kingine tuwe pamoja nao inshallah.
Safari bado inaendelea, labda utaratibu ukoje wa hii safari hadi kufika Bukoba?
Utaratibu ni kama tumefika hapa Manyoni alhamdulillah, na tutakaa shura kidogo ili tujue utaratibu unaendelea vipi mbeleni huko inshallah.
Asante, nikushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, kama ulivyomuona naye huyo ni naibu amiri katika huu msafara ambao ni wa waendesha baskeli. Lengo ni kuhamasisha, ambapo wanapita eneo hadi eneo hadi kufika Bukoba. Wametoka Dar es Salaam hadi kufika Dodoma, lakini pia wametoka Dodoma hadi leo wapo Manyoni hapa katika wilaya ya Singida, lakini bado safari haijesha, wamesimama tu kidogo kwa ajili ya kupata kifungua kinywa, lakini mara baada ya hapo safari pia itaanza hadi kufika Singida mjini, lakini bado safari inaendelea. Ni takriban ni safari hadi ya kufika Bukoba. Inaweza kuchukua takriban siku 5, 6 mpaka 7 hadi kufika Bukoba. Kwa wewe ambaye uko maeneo jirani, basi unataka kusabahi alkhairi msafara huu, unaweza kukaa barabarani pale ambapo unapita ukaushuhudia. Lakini kwa wewe ambaye unatutazama kupitia JAI Online TV na bado huja subscribe, huu ni wakati wako sasa wa kuweza kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata video zetu. JAI Online TV, wema kwa vitendo. Bado tupo, kila ambacho kinajiri kuhusiana na huu msafara basi tutakuhabarisha na tutakuonesha kila hatua hadi kufika kule Bukoba. Lakini kumbuka pia Bukoba kuna kambi ya matibabu ambayo tutakwenda kuipiga pale. Ni kambi ambayo ya matibabu, kutatolewa matibabu bure, madaktari mbalimbali watakuwepo pale, lakini pia kutakuwepo na zoezi la uchangiaji damu. Kama wewe ni mmoja kati ya wale ambao wameguswa na hii hali, basi unaweza kufika pale kwa ajili ya kusadakia kile ambacho Allah amekujalia, chochote, kama ni fedha au kama ni damu yako, basi unaweza kufika pale kwa ajili ya kusadakia. Lakini hata dua pia unaweza kuombea huu msafara uweze kufika salama.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.